Tuone ujanja wake. Leo ataipata fresh. Angalia pale maneno mpaka kule. Hapa vipi? Imetulia haki ya nani? Yaani kama umetoka kule kijijini kule kabisa kwenye vibabu vya vichawi vichawi, mama mkali. Na babu alikuwa navyo hivi vitu mama na wewe. Chezea wewe, achezea wapi sasa? Sila naye. Sasa tuone hiyo Biblia yake ina nguvu. Tayari sasa. Ule mfuko uko wapi? Huu hapa. Afikiria kama hivi.
Samahani wifi. Lazima simu yako mara moja, kuna mtu nambipu. Simu yangu haina hela. Ah, haina shida wifi.
Mlikuwa mnafanya nini chumbani kwangu? Mnafanya nini chumbani kwangu?
Mwanangu, nakuhurumia. Mwanangu, nakuhurumia.
Kuna nini mama?
Mwanangu, siku zote mama mkwe tunaonekana wabaya ama tunagubu au roho mbaya. Lakini mwanangu, siwezi kuvumilia kuona unapata madhara au unaangamia kwa kisingizio cha ndoa.
Mama, kwani kumetokea nini tena?
Najua huwezi kuamini. Stella kaniambia kwamba kapigiwa simu na rafiki yake akamwambia kwamba amemwona mke wako yuko kwa mganga wa kienyeji.
Vanessa mke wangu. Jamani mama, mke wangu si mlokole.
Kwani urokole kitu gani? Ujue mke wako amechukulia urokole kama kichaka cha kujifichia anapofanya maovu asishtukiwe. Hana cha urokole, hana cha nini, unafiki mkubwa. Sasa kilichotushangaza mwanangu ni ule mfuko aliokuja nao mchana. Tulitaka kumpokea amekata kata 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 kata. Sijui ameweka nini Mungu wangu. Nahisi kuna kitu kibaya kaweka. Sasa we ukifika inabidi ukague kila mahali, kagua makabatini, uvunguni, chungulia hata dalili ukague. Si bure atakuwa ameweka kitu kibaya. Hata
Karibu mpenzi.
Asante.
Unatafuta nini mume wangu? Mbona unatafuta nini? Mungu wangu. Nini hicho mume wangu?
Nini hicho kijui? Humu ndani tunaishi wangapi? Nakuuliza Hamisa, humu ndani tunaishi wangapi?
Sina chochote kweli, sijui chochote. Wifi! Mama!
Hakuna mtu yoyote atakayekuja kunusuru humu ndani. Mwanamke mpumbavu sana wewe. Hamisa, unataka uniue? Iweje Hamisa? Sasa shika juju lako. Chukua juju lako bwana. Sasa tafuta mwanamume mwingine wa kumloga, lakini sio mimi.
Mbona walia mama, uso wako umekunjamana, moyo amani hauna, watamani kuaga dunia, maisha ya kutoa machozi,
Hello?
Stone, umefika wapi?
Ah, mbona mimi nipo kitambo sana hapa getini? Tunajua mambo yangu.
Sawa sawa, umefika muda mwafaka. Ingia basi.
Ah, sikiliza sasa nikwambie kitu. Mimi si unaniaminia? Mimi ninachohitaji nitumie kwanza pesa yangu ili nikishafanya kazi yangu nikimaliza sitaki usumbufu.
Poa, nakutumia sasa hivi. Poa.
Poa poa. Sasa hapa sasa kazi itafanyika. Safi sana.
kula kulala huwezi,
Karibu.
sababu ya maumivu. Oh, oh. Mbona walia mama, uso wako umekunjamana.
Kaka, kuna mgeni wako.
Habari yako bwana?
Oh, salama. Habari za hapa?
Salama.
Kaka, huyu ni mgeni wa wifi.
Wifi yako? Sijui ni nani mwenzangu, kwa sababu ni vizuri tukafahamiana.
Kwani wewe nani? Nimempata Hamisa. Hamisa ni mpenzi wangu.
Makubwa.
Huyu mwanamke ataniulia mwanangu jamani.
Na nashangaa kuona mazingira tofauti. Vipi? Hamisa kahama hapa ndani?
Unajua wewe kijana, unapoingia kwenye nyumba za watu lazima uwe makini. Usiwe na mzaha. Hamisa, wewe ni mpenzi wako?
Ndio, Hamisa ni mpenzi wangu.
Kaka, au sio Hamisa wifi?
Hamisa! Hamisa! Hamisa, huyu ni nani?
Nakuuliza Hamisa, huyo ni nani?
Simfahamu.
Hamisa unifahamu? Oh. Oh baby. Oh baby.
Huyu vipi sikufahamu? Shindwa pepo kwa jina la Yesu.
Hamisa unifahamu? Jamani, mimi sio chizi. Wala taila. Hamisa ni mpenzi wangu. Na sio wa leo wala jana. Sasa ili muweze kuamini hili ninaloliongea, ni kwamba naomba nipige simu muone kwenye simu yake amenisave jina gani.
Chukua simu mume wangu ujionee mwenyewe. Unatumiwa na shetani. Shindwa kwa jina la Yesu.
I love you baby.
You know that you know that you know what his ability is. Oh, glory to God. Oh, glory to God.
Hanistone. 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 Hamisa, nimekuoa kwa ndoa kanisani miaka 10 sasa. Hujawahi mimi kunisevu hivi hata siku moja. Wala kuniita majina mazuri mazuri sweetie hani. Unasevu ovyo namna hii mtu mpumbavu kama huyu anavaa minyororo shingoni kama mbwa.
Samahani mama, dada. Hebu samahani kwanza.
Wewe
Kwanza mtaniuzia mpenzi wangu tafadhali. I love you Hamisa.
sikia, sikia kijana, nakuheshimu.
Sorry, nakupenda.
Nakuheshimu sana. Tena tafadhali nakuomba. Mchukue huyu maraya wako, mtoke, sitaki kuona katika nyumba yangu.
Okay. Naondoka. Hamisa, nakupenda my dear. I love you.
Bona walia mama,
Shindwa kwa jina la Yesu.
Yesu nini bwana?
uso wako umekunja mana,
Ee Mungu, wewe ndio unajua yote. Ukweli wote unaujua wewe.
moyo amani hauna,
Hebu acha hapa kumsingizia Mungu. Mungu wewe ni shetani bwana. Toa maneno yako ya Mungu.
watamani kuaga dunia,
Unaita maneno ya Mungu wakati wewe ni shetani. Kiruka njia wewe.
maisha ya kutoa machozi, oh, oh, yanakunyima usingizi,
Hebu mtoeni, mtoeni mama. Yaani sitaki kumuona. Stella, hebu njoo achukue na vitu vyake, mimi sitaki kabisa kuviona ndani.
kula kulala huwezi, oh, kwa sababu ya maumivu, oh.
Sasa cha kukuliza, usilie mwanangu. Kwanza mshukuru Mungu, huyu mwanamke lazima angekuua. Kama asingekuua kwa uchawi, angekuua kwa maradhi. Mwanamke gani? Mshirikina, malaya. Utapata mwanamke mwingine bwana mzuri tena kuzidi huyo. Mwanamke aliyetulia.
Kaka nyamaza, usilie. Utapata mwanamke mwingine. Kwanza yule alishajizekea. Mashavu yalimteremka kama bibi kizee. Utapata kimdada kidogo dogo, nyamaza kakangu.
Afadhali.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mambo haya yamenipata. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mambo haya yamenipata. Najiuliza swali sipati majibu, ninajiona kama niliye ndotoni. Kwa nini mimi mambo haya yamenipata mimi? Kwa nini Mungu umeruhusu yatokee? Si kwamba nakulaumu Baba, bali nauliza tu, kwa nini mimi? Lakini kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini Mpenzi wehebu tulia, hata nikikujibu huwezi elewa. Je, ni nani aweza kujadiliana nami? Au nani aweza kunichunguza mimi? Nauliza, yuko wapi awezaye kushindana na mimi? Huwezi kujua ninayokuwazia, bali tambua ninakuwazia mema. Wewe elewa. Lakini kwa nini mimi? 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 Umeruhusu haya yamenipata. Najiona niko pekee, umeniacha mbali. Kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini Baba? Mambo haya yamenipata.
Mama, mimi ndo nishamaliza. Maana muda uliosema kaka ndo huo.
Mimi nishakuwa tayari mbona?
Makubwa leo. Haja ya freshener.
Lazima kupulizia. Japo miezi imepita lakini bado nasikia harufu ya yule mwanamke. Sijui alikuwa aogi.
Karibu. Karibu.
Karibuni.
Asante. Shikamoo.
Maraba.
Stella, hebu punguza pupa. Nitawatambulisha vipi?
Sawa kaka.
Mama, ninayo furaha kubwa sana na heshima kuwatambulisha mchumba wangu na mke wangu mtarajiwa. Anaitwa Lady.
Ati Pita wani alimdege, alimdege Pita wani alimdege cha murole mwiro. Pita wani ni mwalimu, ni mwalimu. Ati ni mwalimu kafundisha abanyagezi. Omwana omulesi niwe kasinga imbaga. Obwikaro bwaye nibwo obwainali. Mwikaliya ku bwikaro bwainali. Bwatte murunigo murole kutya banengula tekera we ijabangwe, ijabangwe, ai ijabangwe tamurole mwirole. Ai ijabangwe, ijabangwe tekera, ijabangwe mwana we gumba uke.
Sasa mama, hebu kaa chini kwanza, manake bado sijamaliza.
Chuma hicho.
Mama na dada yangu Stella, labda niendelee sasa kwa upande mwingine. Seti, huyu unayemuona hapa ni mama yangu mzazi na aliyekuwa pembeni ni dada yangu anaitwa Stella.
Wifi yako. Karibu mama.
Shikamoo.
Maraba. Maraba mwanangu. Karibu.
Asante mama, nashukuru kufahamu.
Karibu sana. Asante sana. Jisikie uko nyumbani. Jisikie uko huru.
Marahaba wifi yangu, karibu sana. Yaani karibu sana sana wifi.
Asante.
Mimi nashukuru sana kwa kumkubali mwanangu.
Asante.
Karibu. Jisikie kama uko nyumbani. Wengine mu familia ya bana babegitwa, wone wabe mwigitwa.
Siti anasema kwamba amempata mkamwana ambaye ana adabu, ana heshima, alafu ni mrembo.
Asante mama.
Karibu mama.
Asante.
Nitakunyora pichayo.
Asante mama kwa kunizalia mume.
Asante mwanangu. Asante. Omwana wo mugasi wejasu. Omwana wo mugasi wejasu. Asante mama.
Nashukuru kufahamu wifi yangu.
Asante sana wifi. Asante sana.
Pita. Waleta mwana wa Gintungwa kinunkyuma. Orora kiye kikorekayo.
Wifi twende nyumbani.
Awifi twende nyumbani.
Wifi twende nyumbani.
Awifi twende nyumbani.
Wifi yangu wa gharama.
Au!
Yaani sipati picha siti siku utakayojifungua nitakuwa na furaha isiyo kifani. Alafu naona kama tumbo haikui.
Sweetie, kwani hujawahi kuona mwanamke anajifungua ndo watu wanashtuka? Tumbo tayari halionekani, mwingine bado mwezi mmoja tu ndo watu wanajua kwamba ana mimba.
Nishawahi kuona siti.
Basi ndo mimi naona labda kama mtoto wako kaka ubavuni hivi.
Ah, hiyo kali.
Aha, ungependa nijifungue mtoto gani mume wangu?
Mimi ningependa ujifungue mtoto wa kike.
Sitaki bwana. Mimi nataka mtoto wa kiume, tena nitamwita Goliati.
Goliati tena? Goliati si ndio jamaa mbabe ambaye anafahamika katika Biblia?
Ehe, ndo huyo huyo. Napenda mwanangu awe mbabe, awe mgomvi mgomvi. Maana huko wenu unavyouona, kazi. Nikizaa mtoto mpole watamuonea sana.
Una matatizo.